Naitwa Juma Hemedi Msangi au aka watu wanapenda kuniita AT.
AT?
Yes.
Kwa maana ya
AT. A team.
A team.
Ya timu namba moja.
Juma, hebu niambie nafasi ya waongoza watalii kwa maana tour guides kama nyie kuupaisha utalii wa Tanzania, kwa sababu muda mwingi naona nyinyi ndio mnakaa na watalii hawa muda wote. Sawa.
Hao ni wageni wangu.
Sawa.
Lakini mimi sifanyi global. Nafanya mouth mouth. Yaani nafanya kazi nzuri leo, ile kazi nzuri wenzao wakitaka kuja wanaambia, "Ah, nataka kwenda Tanzania." Sema, "Ah, Tanzania usichague kampuni yoyote. Find Celebrate Kili au find Juma. This is WhatsApp number ya Juma. Hii ni Facebook account ya Juma. That's it."
Kwa unapata biashara moja kwa moja.
Yaani ni kwamba fanya kitu kizuri kitakuletea kitu kizuri. Ukifanya kitu kibaya utapata kitu kibaya.
Nadhani hiki ni kitu ambacho vijana ambao wapo katika ardhi ya Tanzania wanaweza wakaiga mfano kutumia fursa iliyopo baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza utalii wa Tanzania. Hizi fursa zinakwenda hata kwa mtu mmoja mmoja. Ndio hicho anachotueleza Juma hapa. Yeye anapata wageni wake kupitia WhatsApp number na wameonekana kumfurahia. Is it your first time to be in Tanzania?
Yes, sir. It is.
We have a very small number of black Americans to visit Tanzania as a tourist. Why? Why is this?
I'm not sure. That's the truth. I'm not sure. I think that we get comfortable where we're at. Everybody has their own things that they want to. But my wife and I, we are quote unquote explorers, and that's what we like to do.
With a few lines, send a message to your friends, black Americans, to visit Tanzania.
Oh, absolutely. I would say to all black people, not only in America, but throughout the world, don't get too comfortable where you're at. Visit other cultures, visit other customs. I learned a lot about the Maasai people. I've learned a lot about the Tanzanians, and they're great people to, you will not imagine. I've felt nothing but welcome here in Tanzania, and I encourage you to come and visit.
Doto means we are born twins. So my elder brother is Kulwa. Kulwa and Doto. That means we are born twins.
Twins. Okay.
In America, do you have such a thing?
No. No.
Everyone is born single.
No, we do have twins, But we don't name them Doto and Kulo.
Twins. How do you name them?
Depend on the parents. They know what they want to name them.
Oh, if it's Jackson and Juma, that's all.
That is so.
But in the African culture, we have Kuwa and Doto, especially in Tanzania. We have Kuwa and Doto. Kuwa means the elder one.
Oh.
Doto the younger one. So I'm the younger one to my Elder brother.
See? Learn something new.
Yeah. And this is part of the experience from Tanzania.
Yes.
Tunaweza pata kuwa na Doto au mapacha ni sehemu ya experience ya utalii wa Tanzania.
Wito wangu kwa yeyote kijana anataka kuja kuingia kwenye utalii, kwanza utalii umebadilika sana sana. Usipokuwa creative ukafanya vitu vyako binafsi huwezi, na tusipende kuiga kwamba Juma anafanya hivi na wewe ukafanya. Hapana, create your own things, alafu utaona hii mambo yanaenda sawa. Unaweza kufanya kazi mbili tatu au nne kwa mwaka, lakini zikanitosha, nikaishi na familia yangu, watoto wakasoma private school, nikajenga, nikanunua tofali, nikajenga nyumba, wazazi kidogo, wadogo zangu wote wamepitia nyuma yangu, lakini leo hii wana kampuni. I have two brothers that wana kampuni inaitwa Climb Kili, inaitwa Kilimanjaro Backcountry, wametokea nyuma yangu. Tusiwe na tamaa. Ukipata mgeni, kwanza lipa watu wako vizuri. Kama mlima Kilimanjaro nimetoka, nimelipa watu vizuri. Naweza nikasema wageni wametoa kwa watu watatu dola 1,000, guide, assistant guide na chef, dola 1,000 nimewagaia, na nilivyoipewa nilitoa kama ilivyo. Kwa pota wa mizigo dola 100 100, lakini nilirank kutokana na vitengo, lakini nimeipeleka yote kwao.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.